Ni kuombe uchukue sekunde chache kusubscribe, like, comment na share kwa habari punde kila uchao. Asante.
Mchezo umebadilika. Kauli nzito kutoka kwa Peter Msigwa imechochea moto wa mjadala mtandaoni baada ya ujumbe wake unaodaiwa kumlenga wazi wazi Hamis Kigwangalla kugusa eneo nyeti ambalo wengi hulikwepa: utambulisho wa mtu na madaraka. Katika ulimwengu ambao vyeo vinaonekana kuwa kila kitu, Msigwa anakuja na onyo kali: ukijitambulisha kwa cheo, jiandae kupotea nacho. Kauli hii imewaacha wengi wakitafakari. Je, sisi ni nani bila nafasi tulizonazo? Ujumbe wake umeenea kama moto wa nyika, ukigusa mioyo ya watu wa kawaida hadi wanasiasa wakubwa. Wengine wanauona kama somo la maisha, wengine kama shambulio la kisiasa lililofichwa. Lakini swali kubwa linabaki. Je, thamani yako ipo kwenye cheo au ndani yako mwenyewe? Huu sio mjadala wa kawaida, ni vita ya fikra, ni kioo cha jamii na ni ukweli ambao wengi hawako tayari kuukubali. Msigwa anaweka mstari wazi: cheo ni cha muda, lakini utu ni wa kudumu. Anasisitiza kuwa kujenga heshima juu ya mamlaka ni sawa na kujenga nyumba juu ya mchanga. Siku ikiyumba, kila kitu kinaporomoka. Kwa mujibu wake, watu wengi wanaheshimiwa si kwa sababu ya wao ni nani, bali kwa sababu ya nafasi walizonazo. Na pale nafasi zinapoondoka, nao hupotea pamoja nazo. Kimwili wapo, lakini kijamii hawapo tena. Anatoa wito mzito: jitambue kabla cheo hakija kutambulisha, kwa sababu ukikosea hapo, utakapopoteza madaraka, utapoteza hata wewe mwenyewe. Huu sio ujumbe wa kupuuzwa, ni kengele ya tahadhari kwa kila mtu, kiongozi au mwananchi wa kawaida, kwa sababu mwisho wa siku cheo kinaweza kuchukuliwa, mamlaka yanaweza kuondoka, lakini swali litabaki pale pale: wewe ni nani bila hayo yote? Msigwa anaacha ujumbe mmoja mzito unaotikisa misingi: usijenge maisha yako juu ya kile unachopewa, jenga juu ya kile ulicho nacho ndani yako. Na hapo ndipo wengi wanaanguka na wachache wana survive.